Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Bio Media, kitu chako bora josogezea update zote kaza mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno la subscribe, pia kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana pata mfululizo wa zetu zote ambazo tuko na trend hapo Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya bwana mkubwa Baba Levo cha bwana mkubwa Diamondplatnumz kumchana makavu mwanadada Posh Queen, mpenzi wa bwana mkubwa Harmonize, hii ni kutokana na mwanadada Zuchu bana kuzungumza siku kadhaa zilizopita kusema kwamba mwanadada Posh Queen amekuwa akijitongozesha kwa bwana mkubwa Diamond akimtaka kimapenzi, lengo na nia kumtaka Diamond Platnumz aachane na mwanadada Zuchu ili awe naye yeye mwanadada Posh Queen, na Posh Queen yuko tayari kuachana na bwana mkubwa Harmonize endapo kama Diamond atamkubalia. Sasa baada ya yote kuibuka mtandao wa kijamii, tuliona mwanadada Posh Queen akikanusha kusema kwamba yeye ni mwanamke mzuri na mwanamke mwenye muonekano, ni ngumu sana kujitongozesha kwa mwanaume, na kusema kwamba wanaume wao ndio wanamtongoza, na kusema kwamba yeye kwanza sio type ya bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba ni ngumu sana yeye kutoka na mahusiano na bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba anamfahamu Diamond ni mwanaume wa watu wote, kwa maana kwamba yeye bana, ili aweze kuwa na mwanaume lazima mwanaume huo awe ametulia, kwa maana ya hawezi kuwa na mwanamke mwingine zaidi yake. Sasa Diamond ni mwanaume wa watu wote, kwa hiyo hata Zuchu amekuwa akimng'ang'ania tu Diamond, lakini anafahamu ya kwamba Zuchu ni mwanaume wa watu wote. Sasa mwanaume wa design hiyo mimi simwezi bwana. Haya ni maneno ambayo aliyazungumza mwanadada Posh Queen kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, akimchana makavu mwanadada Zuchu baada ya Zuchu kumwambia kwamba yeye bana amekuwa akimtongoza Diamond Platnumz kwa lengo na nia la kumtaka Diamond amwache mwanadada Zuchu ili amrudie yeye. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kina trend sana baada ya hayo ambayo aliyazungumza mwanadada Zuchu na mwanadada Posh Queen kumjibu Zuchu kumwambia kwamba amkome na ni ngumu sana yeye kumtaka kimapenzi bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba yeye sio mwanamke aina za bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba hapendi wanaume wenye muonekano wa bwana mkubwa Diamond. Sasa baada ya kuzungumza haya bana, alibuka mambo mengi sana baada ya kutengeneza mazingira ya watu kuamini kwamba huenda ikawa labda hata mwanadada Zuchu bana ameamua kuachana na bwana mkubwa Diamond, labda mwanadada Posh Queen labda kuendelea kumrushia maneno bwana mkubwa Diamond na kutengeneza mazingira ya mwanadada Zuchu kumchoka bwana mkubwa Diamond kuona kwamba ni mtu wa matukio kila siku. Kwa hili ambalo amelifanya kwa mwanadada Posh Queen, huenda ikawa labda ikawa imefika mwisho mpaka kutengeneza mazingira ya mwanadada huyu bana kuamua ku sign out kwa bwana mkubwa Diamond bana. Sasa baada ya yote bana, tunaona siku ya leo kupitia kwenye moja interview ambayo amefanya moja kituo cha habari kwa nchi Tanzania, bwana mkubwa Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond Platnumz amemchana makavu mwanadada Posh Queen juu ya haya ambayo anaendelea kuonekana kwamba anatengeneza mazingira kama vile ya kutafuta trending kwa mitandao ya kijamii ya kumzungumzia mwanadada Zuchu kusema kwamba yeye ni ngumu kutoka kimahusiano na bwana mkubwa Diamond na kusema kwamba Diamond sio wanaume aina yake. Sasa kitu ambacho amezungumza bwana mkubwa Baba Levo, amemchana makavu mwanadada Posh Queen na kumwambia kwamba hakuna mwanamke ambaye asiyetamani kutoka na bwana mkubwa Diamond. Wanawake wote ambao wana wanaume zao wamekuwa nao tu lengo na nia kwa sababu wanawapatia viela tu kidogo, lakini hakuna mwanamke ambaye hapendi kutoka kimahusiano na bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba Diamond ni mwanaume mwenye muonekano, lakini vile vile Diamond ni mwanaume mwenye pesa na hakuna mwanamke ambaye asiyempenda mwanaume mwenye pesa. Sasa huyu mwenye matako bandia ambaye anazungumza kusema kwamba sijui hawezi kutoka kimahusiano na Diamond. Sasa Diamond na Harmonize unadhani kwamba nani mwenye muonekano mzuri, lakini vile vile Diamond na Harmonize nani mwenye pesa, lakini vile vile Diamond na Harmonize nani mwenye mashabiki wengi ambao anafuatiliwa siku zote mtandao wa kijamii. Sasa kwa haya ambayo aliyazungumza yeye kusema kwamba anataka kuwa na mwanaume mwenye pesa, sasa Harmonize ana pesa gani za kumzidi Diamond? Kwa hiyo itoshe tu kusema mwanamke huyu amekuwa akijitengenezea mazingira ya kutaka kutafuta rumors kwa mtandao wa kijamii na matako yake ya bandia. Sasa kwa hiki ambacho alikizungumza bwana mkubwa Baba Levo, inaonekana kwamba kama vile amemdisi mwanadada Posh Queen kwa makalio bandia ambayo anatengeneza na kusema kwamba zamani mwanadada huyu hakuwa na muonekano huu wa makalio haya. Kwa hiyo haya makalio ameamua kuyatengeneza ili kutengeneza mazingira ya kujitongozesha kwa wanaume ili aweze kujipatia kipato. Hawezi kuishi bila mwanaume kwa sababu maisha yake yanategemea pesa za wanaume. Hana anachokifanya zaidi ya pesa za wanaume. Unadhani kwamba mnaweza mkaniambia Posh Queen anafanya kazi gani hapa Tanzania? Unaweza ukanitajia kazi ya Posh Queen? Tulikuwa tunaamini kwamba ni video vixen, lakini tulikuwa tunaamini kwamba ni mwigizaji. Sasa hivi sasa kuna video gani ambayo inamuonesha ya msanii yoyote yule, kwa maana kwamba inamuonesha mwanadada Posh Queen yupo? Na unaweza ukaniambia kwamba ni movie gani ambayo hivi sasa Posh Queen yupo? Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba anaishi mjini kwa ajili ya kudanga, kwa maana kwamba anategemea wanaume ili waweze kumpatia ujira aweze kuishi. Kwa hiyo huwezi kumfananisha Zuchu na Posh Queen, kwa maana kwamba Zuchu amekuwa akijipambania sana yeye na maisha yake, kwa sababu kila mtu anafahamu Zuchu ni msanii na ni msanii bora hapa Tanzania na ni msanii ambaye anaongoza kwa wasanii wote wa kike. Kwa hiyo hata kipato ambacho anakipata Zuchu itoshe tu kusema kwamba amekuwa akijipambania kwa jasho lake. Hata kama watu wanamsema kusema kwamba sijui anatengeneza mazingira ya kumkomba pesa Diamond, mimi nasema kwamba ni uongo, kwa sababu Zuchu amekuwa akipambana sana na kila mtu anafahamu ya kwamba Zuchu ni mpambanaji katika swala zima la kujiingizia kipato. Kwa hiyo huwezi kumfananisha Zuchu na msichana yoyote hapa Tanzania, especially huyu mwenye makalio bandia akiwa anamtagi mwanadada Posh Queen juu haya ambaye anazungumza kwa jamii kusema kwamba yeye sio mwanamke ambaye anaweza kuendana na Diamond, kwa maana kwamba yeye na Diamond bwana sio type yake, kwa maana kwamba hawezi kutoka kimahusiano na Diamond, kwa maana kwamba anafahamu kwamba Diamond ni mwanaume wa watu wote. Sasa Baba Levo amemjibu mwanadada huyu na kumwambia kwamba ingekuwa Posh Queen hamtaki Diamond asingeweza kujitongozesha kwa mtandao wa kijamii, kuanza kumtumia message Diamond DM kumtaka kimahusiano na kusema kwamba kama yupo tayari anaweza kumwacha bwana mkubwa Harmonize na kumrejea yeye. Kwa hiyo ni mambo ambayo kama vile ameamua kuyazungumza tu unafiki ili kutengeneza mazingira yeye kujipatia umaarufu kwa mitandao ya kijamii, baada ya kuona kwamba lebo yao pamoja na bwana mkubwa Harmonize hivi sasa kama vile wameanza kufubaa hivi, kile wanachokitafuta ili kiweze kuwapandisha imeonekana kama vile kinashindikana, mpaka kutengeneza mazingira ya kumuomba msamaha Diamond ili warudishe maisha yao yale ya zamani, lakini bado pia amekuwa akitengeneza mazingira ya kupotea. Ukweli ni kwamba mpaka hivi sasa Harmonize maisha yake ni magumu na anaendelea kupotea, na hata huyu mwenye makalio bandia sio muda mwingi tutasikia kwamba wamegombana na bwana mkubwa Harmonize, kwa sababu Harmonize hatakuwa na hela tena ya kumpa huyu Posh Queen mwenye makalio bandia ili aendelee kuyatengeneza makalio yake, maana kwamba akiacha huenda yakaharibika na asipate soko tena. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Baba Levo kumchana makavu mwanadada Posh Queen baada ya kuzungumza kwa kijamii kumchana makavu mwanadada Zuchu, kumwambia kwamba yeye hawezi kutoka kimahusiano na bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba yeye sio type ya bwana mkubwa Diamond. Ni kitu ambacho kiliendelea kutrend na kumake mjadala mingi sana mpaka watu kuamini kwamba huenda ikawa labda mwanadada Posh Queen ndio sababu ambayo ilipelekea kusababisha mwanadada Zuchu bana kutengeneza ugomvi na bwana mkubwa Diamond mpaka kusign out kwenye maisha ya Diamond juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho amezungumza Baba Levo kumchana makavu mwanadada Posh Queen, unaweza kwamba ni vizuri mwanaume kama Baba Levo kuanza kurushana maneno kwa mitandao ya kijamii na wanawake kama huyu mwanadada Posh Queen juu ya haya ambayo anaendelea kumtetea mwanadada Zuchu na bwana mkubwa Diamond kutengeneza mazingira hawa kutengeneza mazingira ya kurudiana? Drop ya comment kama unaamini kwamba hiki ambacho amekifanya bwana mkubwa Baba Levo ni sahihi kwenye maisha ya mwanadada Zuchu kumchana makavu mwanadada Posh Queen. Tutapatana na video hiyo, comment yako ambayo utakuwa umecomment hapo chini. I hope umeenjoy bado kufikia vile vile, nakushukuru kwa time yako toka tumia kufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa nyingine kazi ngo tunatenda Baba Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza kwa subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Tukao sana kupata fursa za zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. But this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.